L'Ecole Numerique Mashindano. Kwa sasa tuko na somo ya Kiswahili sarufi. Tutatazama ubaoni, tuna misemwa miwili. Tutasoma hiyo misemwa. Msemo wa kwanza unasema hivi: mtoto huyu ni mpole. Msemo wa pili, wanafunzi wanaenda shuleni. Tunaona kuko maneno fulani ambayo imewekwa chini yake kistari. Katika msemo wa kwanza ni neno mtoto, na katika msemo wa pili ni neno wanafunzi. Maneno haya yako na hali gani? Hali ya maneno haya tunaona ya kwamba ni majina. Katika msemo wa kwanza tuko na jina mtoto. Tunaona ya kwamba hiyo jina iko kwa idadi ya umoja. Na katika msemo wa pili tuko na jina wanafunzi. Hiyo jina iko kwa idadi ya wingi. Tunaona ya kwamba jina mtoto kwa idadi ya umoja inakuwa na kichwa me. Na tunaona ya kwamba jina wanafunzi kwa idadi ya wingi inakuwa na kichwa we. Sasa majina hayo ambayo yanakuwa na kichwa me kwa umoja na kichwa we kwa wingi ni majina ya aina ya ngapi? Ni majina ya aina ya kwanza. Leo katika Kiswahili sarufi tutajifunza aina ya kwanza ya majina. Aina ya kwanza ya majina. Katika aina ya kwanza hupanga majina gani? Katika aina ya kwanza hupanga majina yanayokuwa na kichwa me kwa idadi ya umoja, na kwa idadi ya wingi hiyo kichwa me inageuka we. Hupanga majina yanayokuwa na kichwa me kwa idadi ya umoja, kwa idadi ya umoja. Hiyo kichwa me inageuka we kwa idadi ya wingi. We kwa idadi ya uwingi. Tutatoa mifano. Mwanafunzi, tunatoa jina yenyeko kwa idadi ya umoja. Mwanafunzi ni jina ya aina ya kwanza kwa sababu inakuwa na kichwa me. Mwanafunzi. Kwa idadi ya wingi tutasema nini? Wanafunzi. Mnaona ya kwamba hiyo kichwa me inageuka we kwa idadi ya wingi. Hapa tutasema wanafunzi. Hapa tuko na kichwa me, hiyo kichwa me inageuka we kwa idadi ya wingi. Wanafunzi. Tutatoa mfano ingine, mzazi. Mzazi. Mzazi ni jina ya aina ya kwanza kwa sababu inakuwa na kichwa me, na kwa idadi ya wingi inageuka wazazi. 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 Tutatoa mfano ingine, mgonjwa. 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 Kwa idadi ya wingi tutasema wagonjwa. Wagonjwa.
Wagonjwa. Tumekwisha kusoma aina ya kwanza ya majina. Tumesema ya kwamba katika aina ya kwanza hupanga majina yanayokuwa na kichwa me kwa idadi ya umoja na kichwa we kwa idadi ya wingi. Kama mazoezi, mtatafuta majina mengine ya aina ya kwanza, mtatafuta jina tano za aina ya kwanza. Merci de nous avoir suivis. Cliquez sur le bouton exercice pour vous évaluer. Merci.